Kabla ya kuiumba dunia, kwanza Mungu aliwaumba malaika. Malaika hao aliwaweka makundi kwa makundi mbalimbali. Kisha miongoni mwao akawaumba malaika wakuu, kerubi. Na katika hao akamteua mmoja aliyempendelea zaidi. Huyo alimfanya kuwa mzuri wa sura na maumbile kuliko kiumbe chochote kilichowahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Kisha Mungu akaona haitoshi, akamjaza na akili, elimu kubwa kuliko malaika wengine wote. Kisha huyo huyo akampendelea kwa kumpa nguvu kubwa kuliko malaika wengine wote. Hapakuwapo kiumbe bora zaidi kilichowahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu cha kumfikia huyo. Alikuwa mashuhuri, alikuwa akiheshimika mno, alikuwa ni mtukufu na mwema zaidi kuliko viumbe vyote vilivyowahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Akamfanya kuwa mkuu wa ibada kule mbinguni. Malaika huyu hakika alijidhihirisha kuwa yeye ni bora kuliko kiumbe chochote kilichowahi kupatwa kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa fahari na kiburi vikaanza kumuingia ndani yake. Baada ya kujiona ni bora kuliko viumbe vyote vilivyowahi kupatwa kuumbwa na Mungu, akaona yawezekana yeye ni bora kuliko hata huyo Mungu mwenyewe. Malaika huyu akawashawishi na wenzake wengine wakaunda jeshi kubwa, jeshi lililojiandaa kwenda kumpiga vita Mungu wampindue, na yeye sasa ndiye awe bwana wa ulimwengu wote. Mbinguni pakafanyika vita iliyokali kweli kweli, kundi moja la malaika wakipigana upande wa Mwenyezi Mungu, kundi lingine wakipigana upande wa huyu malaika mwenye nguvu ambaye jina lake lilikuwa ni Lucifer. Na hapo ndipo inapoanzia hadithi ya shetani mjaa laana, leo hii mnayemtaja duniani kama baba wa maovu yote. Simulizi ya The Storybook hii leo ni kisa cha kulaaniwa kwa shetani, ikiwa ni katika mlengo wa namna inavyosimulia Biblia na mafundisho ya dini ya Kikristo.
The Storybook.
Wala Mungu mwenyewe hajainua hata kidole chake. Pigo lililomkuta Lucifer katika vita hiyo likamfanya aanze kutilia shaka ukamilifu wake. Wako wasomi wa Biblia wanaosema baada ya Kituka sura ya 10